Hello, mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Crazy na leo kwenye exclusive interview niko na kijana wangu hapa kutokea hapa KC. Kama huja subscribe channel yetu, make sure una subscribe, una like, una comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata madudu yetu ya kila siku. Na ningependa ajitambulishe kwanza kwa wale wasiomfahamu ili waweze kumfahamu. Huyu mwamba vipi?
Poa mzima.
Ududu bwana, nimeona kwanza umevaa ki unyama unyama fulani hapa.
Ududu kabisa. Ah, kawaida tu, imevaa kawaida.
Bana, mimi ningependa ujitambulishe tena kwa wale ambao wasiokufahamu ili waweze kukufahamu. Labda kwa majina wewe unaitwa nani?
Ninaitwa LWIZSTAR.
LWIZSTAR. E bana LWIZSTAR bana, siku chache nyuma niliona ulitoa singeli yako, ulifanya vizuri trend, watu wengi walikupokea kwa sapoti kubwa sana. Labda before ya wewe kuwa mwanamuziki ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya?
Ah, shughuli nilikuwa shughulika na shughuli kawaida kawaida tu hizi.
Na ni nani ambaye aliyekushawishi wewe LWIZSTAR kuingia kwenye muziki wa singeli?
Ah, nadhani ni mimi mwenyewe kwanza, cha kwanza nilikuwa ninaupenda mziki sana. Kabla sijaingia kwenye mziki, kwenye sanaa, nilikuwa naupenda mziki sana sana na moyo wangu ulikuwa unatamani kuufanya. Ya, nadhani I did music before, nilifanya mziki zamani kitambo na nikaacha.
Yeah.
Baada ya hapo ndo nikarudi tena.
Baada ya wewe kuachia au before ya wewe kuachia ile singeli, ulikuwa na nyimbo nyingine ambayo ulikuwa ushaachia before haikufanikiwa kutrend kama jinsi ilivyo trend hii singeli?
Ndiyo, mimi nilitoa wimbo unaitwa Naoa.
No.
Ya, nilitoa huo wimbo lakini sikukuwa mwenyewe naamini ya kwamba naweza, nilikuwa nautoa lakini sikuwa naamini ya kwamba naweza kufanya mziki. Kwa hiyo nilitoa wimbo lakini moyoni nasema kweli naweza nikafanya mziki, yani kimoyomoyo vile na mioyo miwili. Unaona, yeah.
Na ndio ilikuwa ni nyimbo yako ya kwanza au kuna nyimbo zingine ambazo ulikuwa ushatoa past nini?
Ndio ulikuwa nyimbo yangu ya kwanza sasa hivi.
Hiyo.
Yani zamani kuna nyimbo ambazo nilizitoa lakini siwezi nikaziita nyimbo kwa sababu kipindi nyuma hapo sikuwa naujua mziki kivile.
Yeah. Na ni nani ambao ulikuwa unamfuatilia sana ambaye alikushawishi wewe kama LWIZSTAR au LWIZSTAR kama LWIZSTAR kaamua kuingia zake kwenye mziki mazima ba?
Mimi hakuna mtu ambaye kwenye ushawishi, hakuna mtu ambaye alishawishi mimi nikaingia kwenye mziki, kwenye sanaa. Ni vile tu moyo ulikuwa unapenda mziki sana na ni kitu ambacho nakipenda sana hivi nikiwa nafanya mziki, mimi mwenyewe na enjoy. Unaona, sifanyi mziki ama kutoa wimbo kutegemea watu wausikie kwanza, unaona watu wa enjoy ule mziki. Mimi kwanza nijiridhishe peke yangu kwanza. Unaona, kuna muda pia nakaa peke yangu naimba, unaona, nikiwa na chill naanza imba tu basi, yeah.
Eba, ilikuwa kama surprise siku moja tu nikaja kuingia Instagram nikaja kukutana na ile clip ambao ulikuwa wameposti Bongo Trending, pia ulikuwa wamecollaborate watu wengi wengi sana hivi. Na mlikuwa kama mna stream fulani hivi. Nani aliyetoa ile idea hadi mkafikia siku ile kujiita vijana nini hapa KC twende tukae sehemu, wakakusupport kuwekea beat na mkaanza kuimba live? Ah, Mungu si Asumani bwana, kitu kikaondoka. Nani aliyetoa ile idea kwanza?
Yeah, nadhani ni King Sango, ilikuwa stream ya King Sango.
Okay.
Kwa sababu yeye is doing stream, ana stream. Yeah, and then nadhani
Yeye ndo aliyekuita pale, mwanangu njoo tukae hapa nini uimbe live nini?
no, pale hatukuwa tunapanga kuimba, yani
Ilikuwaje kwanza? Tupe story kwanza, ilikuwaje?
nakumbuka sikio Sango alikuwa stream. Akasema yo, wana njooni huku. Kwanza mimi nilimtikisa. Nikamwambia yo, mpo wapi? Kwa sababu walikuwa wameshakutana wakina Q-Boy, wakina SP, wakina Konde Boy na kina James. Tayari walikuwa wameshakuwa kule. Ya baada ya hapo, mimi nilikuwa ninatoka kazini afu nikawatikisa, yo vipi huko mna stream? Ni kwa sababu niliwaona wako na wanaposti sijui Instagram, mpo wapi?
Yeah.
Tuna stream huko. Alafu nikamwambia oya, tuma address, nafika. Nikafika pale, baada ya kufika pale pakawa maongezi fulani, they were talking about girl stuff, yeah, maongezi fulani fulani hapo, nikipiga story.
Yeah.
Baada ya hapo wakaingia kwenye mada ya kuimba. Sasa wao kuingia kwenye mada ya kuimba, sasa huko ndo
Ndo ukachagua wewe una kipaji hata au kila mtu akawa anajaribu jaribu pale ndo ukafikiwa na wewe ni.
Sidhani kama watu walikuwa wanaamini kama mimi najua kuimba.
Yeah.
Nadhani mtu ambaye alikuwa anajua mimi najua kuimba alikuwa Q-Boy na SP. Maana ndio watu ambao walikuwa na Q-Boy ndio alishawishi sana niingie pale niimbe. Akaanza kuambia kwamba anajua. Unaona, baada ya hapo mimi nikaingia pale. Unaona, kwanza sidhani kama yes niliimbia nikamwambia weka hiyo beat tupige. Tujaribu hapa, tupige hapa. Baada ya kuweka beat kule, kwa sababu ule wimbo wenyewe mimi nilikuwa nimeshaanza kutunga, yani naanza kutengeneza. Baada ya hapo nikaupiga ule wimbo pale Koleza, sijui nikuite jina gani, kuona watu wengi waliupenda sana.
Ule wimbo ulikuwa ushaitunga before au uliutungia pale pale?
Yeah, kwa sababu nakumbuka ule wimbo mimi sikuwa, nilikuwa nimeshaanza kutunga. Unaona kama vile kutunga, yani ya nilikuwa nimeshaanza kutunga tu, lakini utungaji wangu mimi nilikuwa na utunga, sikuwa nauchukulia ule wimbo serious sana. Ya, sikuwa na utegemea serious, kuchukua serious. Hata nilivyoimba pale, ya, niliimba lakini ile ilikuwa tu imba ile ya mizaa tu, you know. Yaani niimbe wimbo. Nilikuwa na nyimbo nyingi ambazo nilikuwa nimesharekodi, zimeshakaa hapo, lakini ule wimbo sikuwa sijaurekodi. Nilikuwa nimeshaanza kwenye utungaji tu, nikaamua niuimbe vile watu wakakubali.
Na labda uhusiano wako wewe na Bongo Trending uko vipi? Kwa sababu Bongo Trending ni mtu ambaye alikusupport sana, ulikuwa ukiachia challenge zako, anaposti sana na kutapa sana. Uhusiano wako wewe na yeye uko vipi kwa?
Mimi nadhani
Au ni vile tu ulimpa kidogo chochote kitu aweze kukupromote uende mjini?
hapana, nadhani kuna TV ambazo mimi nyingi sana zinanikubali Tanzania, na pia kuna wasanii wengi wengi ambao ni wasanii ambao wanasikika kabisa, wengi ambao
Sasa hapo hapo kwa kusema kuna TV nyingi ambazo zinakukubali Tanzania, nadhani ile ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza ya wewe kuposti na watu wengi wakakufahamu.
ya kwanza
Sasa ilikuwaje hadi unasema TV nyingi zinakukubali? Ulikuwa hapo nyuma ulikuwa una ushirikiano nao au vipi?
ya hapo nyuma mimi nilikuwa na ushirikiano nao kidogo tu, unaona, nilikuwa in contact with them, kuwasiliana nao moja mbili tatu baba, yeah, ikawa washikaji wengi wao. So nadhani kuna mshikaji fulani anaitwa nani, anaitwa nani, Baruti. Ni Baruti. Baruti ndio alinitungia ile connection na Bongo Trend.
Bongo Trending.
Akanitungia ile connection, yo mwanangu, damu yangu, akachukua akaniungia ile, kwa sababu nilimwambia
Baruti ndio yule msanii wa Tanzania pia.
yeye ni msanii wa Tanzania. Baruti ni yule msanii aliimba ule wimbo. Wimbo gani?
Yeah, nimeshampata.
Umeshampata?
Yeah.
Yeye huyo huyo huyo. Ndo aliniungia ule na Bongo Trend.
Na hadi sasa hivi ulivyotoa ule nyimbo wako ule ambao sijui unaitwaje kama nimesahau kidogo, ile singeli yako ya kwanza, na ni kitu gani ambacho uliona kimebadilika kwenye maisha yako?
Ule wimbo wangu wa kwanza ule naoa.
Hapana, hiyo na hii ya yeah, college.
Koleza.
Ni kitu gani ambacho uliona kimebadilika sana au kimekuja au ni mafanikio yapi ambayo uliona umeyapiga au umeyapata?
Mimi nimeona vitu tofauti sana, vitu vingi tofauti. Kwanza nimeona support ya watu imekuwa sana. So watu kunipushi, unaona watu kunikubali, wamenikubali kwa ukubwa sana yani. Ya, na ni kitu ambacho kilinipa moyo sana, nikasema kweli naweza, you know. Ndio mabadiliko ambayo
Na vipi vijana hapa ndo wanakusupport kwa ukubwa au ni watu tu wengine from nowhere nini?
vijana wapo wananisupport wengi, na wengine pia wa state nje huku mbalimbali, wa sehemu mbalimbali tuseme. Yani vijana wengi tu, sio hapa tu, tuseme sio hapa.
Na kuna siku chache nyuma niliwahi kusikia kwamba wewe una bifu na msanii mwingine wa Singeli ambaye anaitwa Jaldo, hadi mlifikia kublokiana. Ile issue ilikuwaje hadi mkafikia kublokiana? Alafu siku chache nyuma tukaja kupata taarifa kuwa mmeshamblokiana na mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Mimi sidhani kama naweza nikaongelea sana kuhusu ya Jadu, kwa sababu Jadu ni mwana tu, so ni mshikaji. Mimi na Jadu tuna mawasiliano mazuri ya tupo fresh tu mimi na Jadu.
Sasa changamoto ilikuwa ni nini hadi mkafikia kublokiana wewe na yeye?
Hakuna. Sidhani kama kuna changamoto yeye alikwambia mimi ni block.
Kwa taarifa za juu juu mimi sijasikia kwake, ila nimesikia kwa taarifa za juu juu kuna watu wanaongea ongea, nikasema siku nikipata nafasi ya kupiga story na wewe nitakuuliza changamoto ilikuwa ni nini. Na afu wewe Jaldo nilisikia yeye alikuwa anasema kwamba wewe ndo ulianza kumblock, sijui kisa mashabiki walikuwa wanawalinganisha wewe na yeye, kisa wewe unaimba singeli, yeye naye anaimba singeli, alafu yeye anajiita King of Singeli. Nadhani hapa Marekani hamna msanii mwingine ambaye anaimba singeli tofauti na nyinyi wawili. Yeye anajiita King of Singeli. Afu ukawa unatupa maneno maneno kwake nini, na ndio ilikuwa sababu ya wewe sijui kumblock, labda ilikuwa vipi hadi ukaanza kumtupia maneno kisa anajiita King of Singeli?
Na mimi nadhani kila mtu anajikubali na kitu ambacho anakifanya. Nadhani hata wewe hivyo unajikubali na kitu ambacho unakifanya. Na katika nani kwenye top 10 yako, nadhani pia na wewe unajiweka unaweza ukawa umejiweka wa kwanza kwa sababu hakuna anayejiangusha.
Yes.
So mimi na Jado hatuna bifu lolote, hatuna kabisa.
Kwa hiyo nikisema hii hapa inakuja ni tunzo ya kuwagawa watu wawili wa singeli tu, au ni tunzo moja inabidi gawe watu wasanii wawili wa singeli. Kuna wewe na yeye, kuna Jado ni alafu umepewa wewe hapo, mpatie kati yako, uchague mtu ambaye utampatia hiyo tunzo, utampa nani?
Nikipewa mimi.
Wanakuambia bwana, hii tunzo ni wanashindanishwa watu wawili, watu wa singeli tu, na inabidi apewe mtu mmoja, alafu umepewa wewe tu, umpatie mtu mmoja kati yako na yeye Jado, utampatia nani?
Da, ya swali lako hilo. Ya, swali lako ngumu mwanangu, yani.
Si unajibu, jibu mbona liko rahisi tu mzee wangu.
Wewe cha kwanza nitapenda watu wajue mimi sio msanii wa singeli.
Wewe sio msanii wa singeli.
Mimi sio msanii wa singeli.
Kwa ile singeli ilikuja tu from nowhere na lakini wewe unaimba huo upande gani?
Mimi napiga mziki wote, mziki ni mziki mwanangu. Mimi nagusa wote.
Ni hip hop nini mambo yote ya sijui anaita R&B sijui nini una twende twende.
Mimi ukinipa hip hop napiga, piano napiga, afrobeat napiga, singeli napiga, rumba napiga, maana ukileta mziki wote mimi napiga.
Yaani wewe popote huko mzee wangu.
Kwa wote napiga.
Bwana, nizungumzie kwanza game hapa Marekani ya wasanii. Vipi unaionaje game kwa inaendeleaje nini kwa wasanii wenzako wanakusupport au mambo ndo vile vile ubaguzi ubaguzi sana? Kwa sababu najua wewe ni newcomer kwenye game la lazima upatie changamoto nyingi kuona wasanii wenzako wanakuponda wakusupport nini. Vipi kwa upande wenu, wasanii wenzako wanakusupport au?
Nadhani ya kuko wachache ambao wananisapoti, wapo wachache, lakini sio wote, sio wote kabisa ambao wananisapoti. Ya, na nadhani sidhani kama wasanii wengi wanaweza wakachukua tu wakaniponda, wakaponda kitu changu bila sababu, ama wakaponda kitu changu mimi na mimi sijawahi kuponda kitu chao. Kama mimi nishaponda vya kwao na wao wana uwezo.
Kwa hiyo kuna ushirikiano kati yako wewe na wao kama kawaida tu.
Fresh tu, ushirikiano upo.
Oh, vizuri sana. Bwana, vipi kuhusu swala la mademo kwanza? Toka maarufu ni mademo napiga nini? Kwa sababu naona kwenye WhatsApp unaposti sana challenge ni mademo ni wakali wakali. Vipi kuhusu mademo wanakushobokea au?
Wapiga vipi?
Naona unaposti posti challenge za mademo sana kwenye WhatsApp yako mzee wangu, vipi?
Ni kawaida.
Kawaida. Yaani toko wewe maarufu mademo wanakuja kuja au nini?
Kawaida. Kawaida. Wao si muziki wanapenda, si kitu kizuri mtu.
Unajua kuna ile mtu akiwa maarufu au akijipata kidogo mademu anakuwa na ile shobo nini ya kumtaka mtu nini. Na afu wewe kama msanii vipi unatumia fursa?
Mwanangu, yani fursa ipi unayoongelea wewe?
Fursa tu ya kuwa na mwanamke wote. Unajua ushakuwa maarufu sasa hivi. Kuna demu anaweza kaja kuleta shobo, mimi namtaka wewe kaka nini, unapita naye.
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo mwanangu.
Lakini hujawahi kumtongoza demu kupitia umaarufu wako tu nini, ugisi uko maarufu na ukamtaka demu na akakukubali?
Kwanza mimi sitopenda kuongelea vitu vya mahusiano sana au wanawake sana. Vitu vya wanawake sana hamna, si.
Bwana, cha kumalizia kwenye industry ya muziki, ni mwanamuziki upi ambaye wewe unamkubali sana?
Mimi nawakubali wasanii wengi sana nawakubali.
Ni wasanii wengi nakubali.
Nichagulie top 10 yako au top 5 ya wasanii ambao unasema hawa wako vizuri kuzidi hao.
Watu wasanii ambao mimi nawakubali kweli, ambao wanafanya mziki na kwanza wana akili ya mziki. Mziki sio sauti tu, mziki pia unahitaji akili kubwa sana. Unaona? Kwanza ni Nyago, Nyago Man. Pili Gaspar. Usema top ngapi?
Top 5.
Wanne Jani, watatu Jani Boy. Kwanza wa kwanza ni mimi, sio wote chini. Wa kwanza ni mimi kwanza. Wa pili Nyago. Watatu Gaspar, wanne Jani Boy. Watano. Tano nani hapa? Ule wanaita, ule dogo anamuita nani ule? Jina lake. Ule wanaita, ule ameimba Baby Jojo.
Stani.
Stani namkubali, ndio yupo sasa.
Hapa case nadhani wewe unaishi mji, unaishi state moja na Gaspar. Labda ishatokea siku mkakutana na Gaspar na ukapanga kutoa naye collab.
Haijawa hiyo.
Lakini unafikiria kufanya hivyo au ni vile tu hautaki kufanya kazi naye?
Kufanya kazi ikitokea tu tutafanya kazi. Ya ikitokea tutafanya kazi. So ila haijawa kwa sasa.
Bana, mimi nisiwe muongeaji sana, la ningependa tu ongee kitu kimoja ambacho ungependa kuahidi mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia kwa muda huu.
Mi kitu cha kuahidi ni kwamba wasichoke kunisupport tu. So vitu vizuri vinakuja, yeah, never disappoint.
Bana, nilikuwa naye msanii hapa, msanii wa kizazi kipya bana, anaitwa nani tena?
Naitwa LWIZSTAR.
Sema jina lake na confuse. Bana, jamaa yuko vizuri sana. Kama hujamfuatilia bana, make sure unamfuatilia kwenye YouTube yake, ana singeli zake kale ambazo zimefanya vizuri, watu wanapiga challenge huko mzee wangu. Na langu jina naitwa Official Crazy. Kama huja subscribe channel yetu, make sure umetusubscribe, na pia Instagram make sure umetufollow kwa kwanza kupata update zetu za kila siku.